Dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata neema kwa Bwana. Maanake dhambi ni adui mkubwa, anaua hatima. Ndio maana takiwa ukae karibu na Mungu, na Mungu akikupa nguvu zake, dhambi itakuwa haina nguvu ya kukushawishi wewe. Ukifikia level ya mtu mwenye dhambi usicheke. Watu wanaelewa kwa sababu inaua ukubwa wako wa baadaye. Yusufu akakimbia. Tajiri wake Potifa aliporudi, mwanamke anasema wewe utuletea Mwebrania tushtaki, hatudhihaki namna hii, hatudhihaki namna hii. Unaona hicho kwa nataka kutenda. Akawahadithia, akahadithia, akahadithia. Soma hapo, nimekupa hivi vyote tuzungumzia vipo. Potifa akasirika, akamchukua sababu alikuwa ni mtu mkubwa, akampeleka gerezani. Lakini alienda gerezani amekimbia kitu kinaitwa dhambi. Biblia inasema alipoenda gerezani, na kumbuke timbwili timbwili zote hizi kwa sababu ya hatima ya Yusufu. Nataka nikwambie hata wewe unaweza ukafanywa timbwili timbwili za namna yoyote, wewe usimwache Yesu wewe. Nasema usimwache Yesu wewe. Unaweza kufanya timbwili timbwili za kila namna, useme naacha kusali, naacha kuabudu. Wewe usifanye hivyo. Na Mungu amekuandikia hicho kitu kikubwa. Hata kama wafanye nini, wakuletee vitu vya uongo, wakusingiziaje, wakufanyie yoyote, hawatafaulu. Wewe utaweza kusimama imara. Mwambie lako simama imara. Mwambie tena. Kwa sababu ni Mungu amekuwekea, hawaui. Yusufu alipoingia gerezani, anasema Bwana akawa pamoja naye. Yaani alikuwa anatembea na kibali. Alipoingia mle, mkuu yule wa gereza akaona huyu jamaa sura naona nzuri sana. Mungu ameachia kibali chake mwenye hatima yake. Sasa kuanzia leo wafungwa wote simamia. Haleluya. Hapo Yusufu ndipo anaanza kuona hatima yake. Simamia wafungwa wote humu ndani. Alianza kuona tayari hii hatima, kumbe mimi ni kiongozi mkubwa eh. Inakuwaje? Mimi nimesikizwa huyu vipi huyu? Kumbe nitakuwa kiongozi mkubwa sana. Unasikia? Simamia wote. Bila wewe mtu yote asiguse kitu chochote humu ndani. Umesikia Yusufu? Asema sawa, moyoni akawa anamtukuza Bwana. Hivi unasikiaje? Yote haya Mungu aliyatenda kutokana na msimamo wa Yusufu. Kuna watu wengine hatima umeiua mwenyewe. Kuanzia leo inuka tena, fufuka. Fufuka kwa jina la Yesu. Fufuka mwenye kufufuka kwa jina la Yesu.